Kaunti ya Turkana, kinara wa Azimio Raila Odinga alifika hapa kujipigia debe pamoja na muungano wake. Raila alimsuta naibu rais alidai kuwa anaogopa uchaguzi.
Haya, haya,
Licha ya kaunti hii kuwa na idadi kubwa ya watu ambao ni zaidi ya 900,000 waliojisajili kama wapiga kura, ni chini ya 300,000 tu.
Kura ambayo imelala ni kura ambayo imepigwa kwa wale wapinzani wetu, sawa sawa. Hata kura moja isilale, sawa sawa, 100%. Tumekubaliana namna hiyo.
Raila ambaye alipiga debe wagombea wa Azimio ameahidi kumaliza visa vya ukosefu wa usalama kwa kuondoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria. Odinga aliahidi kufungua biashara ya mifugo kwa masoko ya kimataifa ili kuongeza nafasi za ajira nchini.
Vijana fire, vijana fire, vijana fire!
Kuhusu afya, aliahidi kuboresha hospitali za kaunti na kuwa za kisasa. Kulingana na kura za maoni, kuna watu milioni 6.6 ambao hawajaamua rasmi ni nani watampa kura yao rais, na hii ni idadi ambayo Azimio inatarajia kuweka katika kapu lake ifikapo Agosti 9. Hapo kesho kundi hili linatarajiwa kufika katika kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Martin Opio, K24 TV, kaunti ya Turkana.